Watoto wenu na kwa watu wote walio mbali na watu watakaoitwa na Bwana Mungu wetu wamjie. Akawashuhudia kwa maneno mengine mengi sana na kuwaonya akisema, jiokoeni na kizazi hiki chenye ukaidi. Nao waliolipokea neno lake wakabatizwa siku hiyo. Siku ile wakaongezeka watu wapata 3,000. Wakawa wakidumu katika fundisho la mitume na katika ushirika na katika kuumega mkate na katika kusali. Kila mtu akaingiwa na hofu, ajabu nyingi na ishara zikafanywa na mitume. Na wote walioamini walikuwa mahali pamoja na kuwa na vitu vyote shirika. 45. Wakiuza mali zao na vitu vyao walivyokuwa navyo na kuwagawia watu wote kama kila mtu alivyokuwa na haja. Na siku ile kwa moyo mmoja walidumu ndani ya hekalu, wakimega mkate nyumba kwa nyumba na kushiriki chakula chao kwa furaha na kwa moyo mweupe, wakimsifu Mungu na kuwapendeza watu wote. Bwana akalizidisha kanisa kila siku kwa wale waliokuwa wakiokolewa. Mungu huwa analibariki tunapolifungua na kulisoma neno lake, ni katika jina la Yesu Kristo, amen. Nipende kuwashukuru wote ambao mmeweza kuwahi katika siku hii. Siku zinakimbia kweli kweli, zimebakia siku chache. Kwa hiyo wote mliowahi, Mungu aweze kuwabariki sana. Nipende kuwashukuru wazee wa kanisa, mmekuwa mkidumu kuendelea kushirikiana nami na kuendelea kuhudhuria katika ibada zote. Mungu aweze kuwabariki sana. Nimshukuru mwenyekiti wangu wa ibada siku ya leo, wapiga vinanda, fundi mitambo wote na meneja wangu Rehema, wote kwa pamoja Mungu awabariki sana. Tunaendelea kuwakumbusha ya kwamba kabla hujafika mahali hapa, wewe na familia yako kule nyumbani unapaswa kuomba. Unatakiwa kupeleka shida zako ukiwa nyumbani, na pia unatakiwa kupata muda wa wewe peke yako kupeleka haja zako kwa Mungu hata kabla hujafika hapa. Na unaendelea kukumbushwa usile kama ulivyokuwa unakula siku nyingine. Siku hizi ni mfungo, siku hizi 10 ni siku za mfungo. Lakini tunatambua wapo ambao wengine wana changamoto mbalimbali, wapo wengine ambao wanatumia dawa. Kwa hiyo wale wanaotumia dawa na wale wengine ambao hawajazoea, tulitoa pendekezo ya kwamba wapunguze vyakula au kupunguza mlo kwa siku. Usile kama ulivyokuwa unashiba siku zingine, na Mungu atakubariki sana. Na siku zinakimbia, siku ile ya Jumamosi tutakuwa ni sherehe na kumshangilia Bwana. Huenda siku hiyo watu wenye shuhuda watatoa kama watakuwepo. Kwa hiyo ni siku ya sherehe ya kumshangilia Bwana. Hamjasema amina. Kwa muda huu pata dakika yako moja, moja na nusu, upige magoti, upeleke changamoto yako kwa Mungu mwenyewe. Ujiombee upate kufunguliwa kuelewa katika ibada ya leo pia, na uweze kuniombea. Viombee vyombo ambavyo vinatumika, maana kuna muda shetani hapendi. Kwa hiyo viombee viendelee kudumu kuwa salama. Karibuni.
Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru na kulihimidi jina lako. Tunakushukuru kwa sababu umetuleta katika ibada hii leo tena. Tunakushukuru kwa sababu umetupa nafasi ya upendeleo. Tunakushukuru kwa sababu ya haja ya kila mmoja ambayo ameileta miguuni pako. Kwa sababu hiyo tunakushukuru kwa sababu kuna tumaini na faraja ya kujibiwa maombi yetu. Asante Mungu wetu kwa sababu umesikia maombi, na katika ibada ya leo mfungue kila mmoja aweze kuelewa kile ambacho unahitaji unene na watu wako. Mfungue kila mmoja aweze kukuelewa Mungu wetu wa mbinguni, na wale wote ambao wanakuja njiani endelea kuwalinda na uwafikishe salama, ni katika jina la Yesu Kristo, amen. Roho Mtakatifu, kiongozi amini. Wale waliokaa nyuma ningewapendekezea msogee viti vya mbele. Shike mkono tulio wasafiri, utupe kusikia sauti ya upole, msafiri fuata na ongoza nyumbani. Roho Mtakatifu, kiongozi amini, utushike mkono tulio wasafiri. Mshike mkono kila mmoja aliyekuja katika ibada ya leo. Umshike mkono na umfungue sehemu ile ambayo shetani aliweza kuifunga katika mafanikio yake, sehemu ambayo shetani aliweza kuifunga katika uelewa wake. Kwa mamlaka ya jina lako Yesu Kristo tunamfungua. Asante kwa sababu tumefunguliwa sote, ni katika jina la Yesu Kristo, amen. Yesu akiwa anaendelea kutafutwa kuweza kuuawa. Kwa nini Yesu anatafutwa kuendelea kuuawa? Kwa sababu Yesu alikuwa akifanya miujiza. Na kwa sababu alikuwa anafanya miujiza ambayo hakuna mtu yoyote ambaye alikuwa anaweza kufanya miujiza kama Yesu ambayo alikuwa anaifanya. Bwana Yesu asifiwe. Sauti ni yake Yesu kwenda nami tayari. Sauti ni yake Yesu kwenda nami tayari. Mavuno yanakawia, nani atayatuma? Nani atayavuna? Piga kinanda. Sasa kwa sababu hiyo Mafarisayo na viongozi wa Kiyahudi walikuwa wakimwonea wivu Yesu. Na tumaini la vizazi vyote, wanasema walikuwa wana mpango wa kuendelea kufutilia mbali mvuto wake. Maana yeye hakuhitaji kubandika mabango kwenye miti, hakuhitaji kubandika mabango kwenye majengo, ila yeye akitembea tu msururu wa watu walikuwa wanamfuata. Na hilo jambo lilikuwa linawauzi sana na lilipelekea waweze kutaka kumuua. Nao wakati umefika ambao kazi yake Yesu amekwisha kumaliza, na sasa ingewezekana tu kuweza kuuliwa kipindi cha nyuma, na kwa sababu saa ya kufa kwake ilikuwa bado, Yesu hakuweza kuuawa. Na sasa anatokea mwanafunzi mmoja ambaye anaitwa Yuda, anapewa vipande 30 vya fedha na ili aweze kumsulubisha na kumsaliti huyu Yesu. In fact, Yuda hakutarajia ya kwamba Yesu angeweza kuuawa, maana alikuwa akitembea naye. Kwa hiyo aliamini ya kwamba hataweza kufa, ila yeye atapiga pesa zake, ataendelea kufanyia mishe huko. Kama ni kula ataenda atakula, kama ni kuilisha familia yake atailisha, ili hali yeye amefanya kazi yake na amewapiga changala macho. Kwa wakati huu hakutambua ya kwamba Yesu Kristo saa ya kufa imefika.
Na inapofika Yesu anagusiwa na anashangaa Yesu anakamatwa. Huenda katika maisha yetu tumekuwa tukifanya mambo mengi sana na tumekuwa tukiendelea kubaki salama, na huenda tumeendelea kuhitaji kufanya hayo mambo ambayo sio mazuri, tukiamini rehema ya Yesu Kristo bado itaendelea katika maisha yetu. Lakini zipo nyakati ambazo zitafika ambazo rehema za Bwana zitafikia kikomo. Zipo nyakati ambazo zitafika mlango wa rehema utafungwa. Kwa sababu hiyo nawatia moyo na kutoa wito ya kwamba usisubiri na kuendelea kumtega Yesu. Kungali nafasi, anasema saa ya wokovu ni sasa, usisubirie kesho. Saa ya wokovu ni sasa. Yuda anamsaliti. Anapomsaliti Yesu anakamatwa. Yesu anaanza kuburutwa. Yesu anaanza kushtakiwa, anaanza kupelekwa kuuawa. Na kabla Yesu hajafa na Yesu kabla hajakamatwa, akijua ya kwamba saa ya kufa kwake imekaribia, aliwaambia wanafunzi wake ya kwamba nitawaachia zawadi. Zawadi hiyo ni Roho Mtakatifu. Huyo ndiye atakayewafundisheni, huyo ndiye atakayewapatia ujasiri. Kwa hiyo mimi nitakapoondoka na kupaa kule mbinguni, sitabaki peke yangu, hamtabaki peke yenu, maana nimewaachia Roho Mtakatifu ambaye mtaendelea kuwa naye. Yesu anakufa. Wapendwa, Yesu anakufa. Na kabla hajafa Yesu alipitia mateso makali. Huenda hauelewi mpendwa. Yesu huyu ambaye tunamsoma habari zake aliweza kutemewa mate. Yesu ambaye tunasoma habari zake alitamkiwa maneno ya fezuli na kutukanwa. Huyu Yesu ambaye tunamsoma habari za leo, huyu Yesu alipigwa mijeledi. Na mijeledi aliyopigwa sio mijeledi ambayo zinapigiwa ng'ombe. Mijeledi ambayo alipigwa sio mijeledi ambayo wanapigwa punda. Mijeledi ambayo alipigwa Yesu, kule mbele kulikuwa kama kuna kichuma au kulikuwa kama kuna kinyaya. Vitabu vya Kiyahudi vinaelezea ya kwamba wakati alipokuwa akipigwa, mjeledi akipigwa ulikuwa unapelekwa na kurudishwa nyuma. Kwa hiyo inahesabika mjeledi mmoja. Na alipokuwa akipigwa, vile vyuma vilivyoko mbele ya ule mjeledi vilikuwa vinatoka na ngozi. Kwa hiyo akipigwa kinatoka na ngozi. Ni mateso makali ambayo huyu Mwokozi wetu aliweza kuyapitia, lengo kuniokoa mimi na wewe. Lakini inasikitisha katika kipindi hiki ambacho sisi tumeweza kuokolewa na kukombolewa, tukiwa tunaendelea kubaki katika dhambi. Tumekuwa tukicheza na dhambi kana kwamba ni kula mkate na soda. Tunaona ni kitu cha kawaida kama vile kunywa chai asubuhi na mkate. Wapendwa, hii dhambi hatujaelewa ina madhara kiasi gani, lakini tumekuwa hatuhudhurii ibada. Huenda ni kwa sababu tumekuwa tukichukulia ni jambo la kawaida. Na hii hali anasema ya kwamba kama vile ilivyo katika wakati huu, tabia ambayo upo nayo leo, kama wewe ni mtu wa kuhudhuria kwenye maombi, hata katika saa za mwisho utaendelea kuhudhuria maombi. Lakini kama wewe ni mtu wa kupuuza na kupotezea, hata katika nyakati ngumu ambazo zinakuja itakuwa ni hivyo hivyo. Tabia yako ulio nayo sasa ndiyo tabia ambayo utaendelea nayo. Jioni ya leo na kupendekezea kwamba chagua njia iliyo njema, maana hiyo tabia ndiyo utakayoendelea nayo hata mwisho wa dahari. Yesu anapozikwa, wanafunzi tayari walikuwa wamekwisha kusambaratika. Hata nyinyi mnaweza kuwa ni mashahidi. Petro mwenyewe alimkana. Wanafunzi walianza kujificha. Ndio maana hata Petro akiwa anajificha, mtu mmoja akamwambia, lakini ninavyokuona wewe ni kama mmoja wao. Wewe ni mmoja kama huyu Yesu. Yaani mmoja akasema kutembea na kuongea.
Ni kwako Petro. Inamaanisha nini? Waadventista wa Sabato, hata ukitembea sehemu mbalimbali, ni rahisi sana kugundulika ya kwamba wewe ni Mwadventista Msabato. Wewe kama ndani yako una Yesu Kristo, una mazoea na huyu Yesu Kristo, hata ukitembea watu watasema hakika wewe ni mwana wa Mungu. Yaani unafanana na Yesu. Ndio maana hata Wasabato tumekuwa specialized. Hata ukiwaona waimbaji wanaimba kwaya, hata kabla hujasikia sauti, mtu anasema hawa ni Waadventista wa Sabato. Leo hii ukiingia TikTok, ukiingia Facebook, ukaiona picha ya binti kwa jinsi alivyovaa, hata kabla hujasoma yale maandishi pale juu aliyoandika, unajua huyu ni binti wa Kiadventista. Kwanza wana sifa ya kuvaa vizuri. Pili, kuna mnyoo wao, wanasema mnyoo wa Kisabato, walionyoa wanachana nywele, hata mshono wanashona vizuri, wanapendeza. Kwa hiyo hata kabla hujasoma yale maandishi au hata kabla hujamuuliza, unajua huyu ni Mwadventista Msabato. Bwana Yesu asifiwe. Jioni ya leo nawapendekezea ya kwamba unapokuwa ukitembea huko barabarani, wanapokutazama ya kwamba wewe ni Mwadventista Msabato, waione nuru ndani yako. Ukikutana na kijana wa Adventista amepiga suti yake hapo, amevaa kiatu chake, amepaka kiwi, kiatu kinang'aa, kwa jinsi muonekano wake anavyoonekana, hata watu watasema hakika wewe ni Mwadventista Msabato. Kwa nini? Wenzetu wa Jumapili wengi unakuta mvulana amevaa suti nyeupe, na ile suti kwa jinsi alivyoishona kana kwamba haina mpangilio, lakini sio wote, naongea wale wengine ambao wanavaa hivyo. Na tai haiendani na koti alilovaa. Unakuta tai pana halafu imeishia usawa huu, wakati tai inatakiwa iishie kwenye kitovu, ikizidi sana kwenye mkanda, isizidi. Unakuta mtu amening'iniza hapa, lakini ni nadra sana kumkuta kijana wa Kiadventista Msabato amening'iniza tai yake na amevaa suti nyeupe, suti nyekundu. Kwa hiyo yeye pale anaona amependeza. Lakini wapendwa, nataka nikwambie, Waadventista wa Sabato hatujafunuliwa tu kusoma Biblia, hatujafunuliwa tu kusoma vitabu vya roho ya unabii, tumefunuliwa hata kula na kuvaa. Ni upendeleo wa ajabu sana. Hata ukitembea hivi wanasema umeshine, wewe ni Mwadventista Msabato. Pale nilipokuwa ninakaa, pale ninapokaa, yule mhudumu akasema, hivi wewe ni kanisa gani? Nikamwambia mimi ni Msabato. Akasema nilijua tu. Nikauliza kwa nini? Akasema Msabato utamjua. Kwa hiyo hata mimi nilivyokuona nilijua tu wewe utakuwa ni Msabato. Hata hivyo kuna jirani ambaye ni Msabato nakaa naye. Wapendwa, nataka nikwambie, wewe kama mtoto wa Mungu hauhitaji kujificha, hauhitaji kutenda maovu, maana wewe ni nuru ya ulimwengu. Watu wanapokutazama wanapaswa wamuone Kristo. Sasa Mwadventista Msabato eti unaonekana wewe upo kwenye vijiwe vya wanyapombe. Yaani mtu anakuja kukuuliza, wewe kwani ni kama Msabato hivi? Ah, hamna. Wewe mimi sio Msabato. Kwani unanionaje onaje? Hata unavyovaa tu, hamna, mimi sio Mwadventista. Unaanza kukataa. Mwadventista upo kwenye ofisi yako, madili yanapokuja ya upigaji rushwa na mipango mbalimbali ya fitina na usuda inapopangwa, inashangaza kuona Mwadventista naye anahusika na kusapoti. Mwadventista, na mwana mama mmoja wamekaa kwenye kikundi, wanapiga umbea, wanamsema mtu fulani Mwadventista. Kati Biblia imesema ya kwamba wewe ni nuru ya ulimwengu. Wewe ni nuru ya ulimwengu. Hauwezi kujificha. Kwa namna yoyote ile, mpendwa, hauwezi kujificha. Nao wanafunzi walikuwa wamejificha eneo moja linaloitwa katika mlima wa Mzeituni. Hapo ndipo walipokuwa wamejificha wakati vurugu Na kumuua Yesu kilikuwa kunaendelea. Sasa wakati huu wameamua kurudi Yerusalemu katika Uyahudi. Na waliporudi katika Yerusalemu ya Uyahudi, wakidumu katika chumba cha ghorofa. Hapa wakaanza kudumu katika kulisoma neno la Mungu. Walidumu katika kukitafakari kile ambacho Yesu alikuwa anaongea nao kabla hajafa. Walikuwa wakidumu katika kuomba. Katika kipindi hiki mpendwa, walikuwa na mahusiano mazuri na huyu Mungu. Huenda katika kipindi hiki wakawa wanaimba sauti ni yake Bwana kwenda na mitayari, mavuno yanakawia, nani atayavuna? Wakudumu anaita, zawadi atatoa, nani atakayejibu? Ndipo Bwana nitume. Nani atakayejibu? Nani atakaye jibu? Nipo Bwana nitume. Sasa wakati Yona akiwa anakimbia kwenda kulipeleka neno la Mungu, na sasa ameelewa wito wa Yesu Kristo, anasema Bwana, nipo tayari kwenda kuifanya kazi yako. Wakati Isaya alipokuwa kijana akaogopa kuifanya kazi ya Mungu, wakati Roho wa Mungu amemshukia na sauti inaita, nani atakaye kwenda? Akasema nipo Bwana, nitume nami nitakwenda. Na huu ndio wito ambao tunatakiwa kupokea wana Namanga, ya kwamba atakapouliza ya kwamba nani atakaye kwenda kufanya uinjilisti katika vijiwe, sema nipo Bwana, nitume nami nitakwenda. Katika wakati huu wakidumu katika kuomba, wakajua wanatakiwa kwenda kupeleka ujumbe wa neno la Mungu. Hawatakiwi kuendelea kubaki wapendwa, na Roho wa Mungu akawashukia, na Yesu anapaa kwenda mbinguni. Wanamuona akiwa anapaa na wingu wapendwa, anawaachia Roho Mtakatifu. Biblia inasema walipopata nguvu ya Roho Mtakatifu wapendwa, wakaondoka kwa ujasiri, wakaondoka kwa ujasiri kwenda kupeleka ujumbe wa neno la Mungu. Na wanapoenda kupeleka ujumbe wa neno la Mungu, kitabu kile cha Matendo ya Mitume anasema ya kwamba walipowaona wale mitume 11, maana Yuda hayupo katika wakati huu, walipowaona walizani watakuwa wamenyong'onyea, walitamani wawaone wakiwa wamekata tamaa, walitamani wawaone wakiwa na wadhaifu, watu ambao hawapo tayari kwenda kuifanya kazi ya Mungu, kwa sababu Yesu ambaye alikuwa anawapigania na kuwatetea amepaa kwenda mbinguni, na sasa wamebaki peke yao. Lakini kwa wakati huu walishangaa kuona nyuso za mitume wakiwa tayari kuifanya kazi, wakiwa tayari kwenda kuwapelekea ujumbe wa neno la Mungu. Katika wakati huu sema, nipo Bwana, tutume, nasi hatutaogopa kwenda kuifanya kazi yako. Tutakwenda kwa ujasiri, maana Roho Mtakatifu yuko ndani yetu. Yuko ndani yetu Roho Mtakatifu. Kwa wakati huu Roho Mtakatifu aliwashukia kwa ujasiri. Na hapa Chagua Petro. Petro akaamua kusimama kwenye kibweta. Walipoamua kushirikiana pamoja, walipoamua kuomba kwa pamoja, na sasa Petro anasimama. Anaposimama kwenye kile kibweta, mpendwa, hakujalisha chini kuna Mafarisayo, hakujalisha chini kuna Masadukayo, hakujalisha ni nani ambaye atahitaji kumkamata. Alichojalisha ni kile cha kupeleka neno la Mungu, maana sauti ni yake Yesu, kwenda nami tayari. Mavuno yanakawia, ni nani atakayeyavuna kwa wakati huu? Kwa wakati huu makutano mengi na mataifa mbalimbali walikuwa wamekusanyika Yerusalemu, na katika eneo hili la Yerusalemu mataifa mbalimbali na makabila mbalimbali yalikuwa yamekusanyika katika eneo hili. Katika Yerusalemu, mstari ule wa 7 anasema, wakashangaa wote wakastaajabu, wakaambiana, tazama, hawa wote wasemao si wa Galilaya? Maana kulikuwepo na Waeplas, Waamedi, Waelam, wakao Mesopotamia, Uyahudi, Kapadokia, Ponto na Asia, Wakrete na Waarabu walisikia hawa wakisema kwa lugha zetu matendo makuu ya Mungu. Wote walisikia kwa lugha moja. Yaani leo Mwingereza aje hapa atasikia kwa lugha yake yeye mwenyewe. Mjerumani akafika hapa na mimi ninahubiri, akasikia kwa lugha yake. Mrwanda akasikia kwa lugha yake, ili hali mimi peke yangu ninahubiri kwa lugha yangu ninayojua. Roho Mtakatifu akawashukia, wakanena kwa lugha. Na ndipo watu wanasema hawa watu wamekunywa mvinyo asubuhi asubuhi hii. Maana waliwasikia wakiongea kwa lugha zao. Na ndipo Petro anasikia sauti ya mioyo yao waliokuwa wanawaza ya kwamba hawa watu wamekunywa mvinyo. Akawaambia, sikilizeni watu wa Galilaya, sivyo kama mnavyodhani. Na hii ilikuwa ni asubuhi asubuhi, tunawezaje kunywa? Wapendwa, nataka niwaambie ya kwamba utakaposhukiwa na Roho Mtakatifu utakuwa na sense. Utakaposhukiwa na Roho Mtakatifu utatambua adui ambayo anahitaji kuja katika familia yako. Utakaposhukiwa na Roho Mtakatifu utawatambua wabaya wako. Utakaposhukiwa na Roho Mtakatifu atakupa ujasiri na kukuokoa katika nyakati ngumu. Utakaposhukiwa na Roho Mtakatifu, kuna siku utahitaji kusafiri, lakini ndani ya moyo wako utakukatalia, ukaamua kubaki nyumbani, na kumbe hiyo siku ulitakiwa uende upoteze maisha. Ukiwa na Roho Mtakatifu. Petro anatambua mioyo yao na anawaambia, sikilizeni watu wa Galilaya, sivyo kama mnavyodhani. Na Roho Mtakatifu aliwashukia wakiwa na umoja. Walipoamua kuungana kwa pamoja hawa mitume, walipoamua kufanya kazi pamoja, walipoamua kuomba pamoja, ndipo Roho Mtakatifu aliwashukia. Nataka niwaambie ya kwamba katika kanisa pasipokuwa na umoja, Roho Mtakatifu atashuka katikati yetu. Katika familia zetu, kama Roho Mtakatifu hatutamruhusu, hakutakuwepo na muungano na amani ndani ya familia yetu. Katika biashara zetu, kama hatutakuwa na muunganiko na umoja na huyu Yesu Kristo, wapendwa, katika biashara zetu zikatuwa za shida, hata wateja hawatakuja. Katika taasisi zetu tulizo nazo, kama hatutakuwa na umoja na kumwomba huyu Roho Mtakatifu, tutakuwa tukiziendesha kwa nguvu. Lakini pale tutakapokuwa na Roho Mtakatifu, pale tutakapoamua kuungana kwa pamoja, Roho Mtakatifu atafanya kazi ndani yetu.
Na huu ndio ujasiri ambao, wapendwa, Roho Mtakatifu anapokuwa ndani yetu, hatutaki tuendelee kukaa tukiendelea kuhubiriana sisi wenyewe humu ndani. Hataki tuendelee kutembeleana sisi wenyewe. Roho Mtakatifu anapotushukia, anataka tuwapelekee watu wengine habari za neno la Mungu. Peleka neno la Mungu kwa ujasiri, maana Roho Mtakatifu yuko ndani yako. Usiogope, yeye yupo pamoja nawe. Sauti ni yake Bwana, kwenda nami tayari, mavuno yanakawia, nani atayavuna? Kwa sala na sadaka watoa msaada. Anasema pale Roho Mtakatifu atakapotushukia, tutaamua kuuza vile tulivyo navyo, tutawagawia wengine. Mitume anasema na watu wengine walipohubiriwa ujumbe wa neno la Mungu, wakaviuza walivyokuwa navyo na wakawagawia na kuwasaidia watu kwa kadri ya kila mmoja alivyokuwa na uhitaji wake. Ukishukiwa na Roho Mtakatifu, wapendwa, hautaona shaka kuwasaidia walio wahitaji. Mungu kama amekubariki, nenda kawapatie watu neno la Mungu. Nenda kawapatie mahitaji yao. Nenda kawapatie nguo. Ndani tumerundika nguo, hata kwa mwaka hiyo nguo hujavaa. Mabegi yamejaa hadi zile nguo zimeanza kuvunda, tumeendelea kuzishikilia. Lakini wapo ambao wanatembea njiani wana nguo zao zina viraka nyuma. Utakaposhukiwa na Roho Mtakatifu, utawajali hata watu wengine na utawatambua na kuwapatia mahitaji yao. Kwa kuwapatia mahitaji yao, hata siku unapoenda kupeleka neno la Mungu, watamfahamu huyu Yesu, maana ulikwisha kutanguliza mahitaji. Watamuelewa ya kwamba huyu Yesu ni Yesu mwenye upendo. Angalizo ya kwamba katika jioni ya leo, hakikisha Roho Mtakatifu anakaa ndani yako, maana akikaa ndani yako utakuwa na umoja. Bwana Yesu asifiwe. Utakuwa na umoja. Wengi wetu katika maisha yetu tumekuwa tukisumbuka, lakini ni kwa sababu hatujawa na umoja. Wengi wetu Roho Mtakatifu hatujamruhusu afanye kazi ndani yetu. Tumekuwa na fitina kila kona, ukipita una fitina na watu. Watu wanakuchukia, unachukizana na watu, na wewe unasema mimi sijali, sijali. Yeye anatengeneza fitina na mimi, na mimi sijali. Mimi nina safari yangu na yeye ana safari yake. Na wewe unasema ya kwamba ni msafiri wa kwenda mbinguni, lakini unalea chuki. Katika kanuni yangu, kitu ambacho huwa ninaogopa ni kuwa na chuki na mtu. Na mwinjilisti nilikuwa namwambia hicho kitu. Acha kuweka fitina na watu. Acha kuweka fitina na watu, wapendwa. Wapende hata kama wanakuchukia. Wapende hata kama wanakusema vibaya. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wangapi? Jioni ya leo sitamani ya kwamba yeyote aliyekuja katika maombi jioni ya leo eti hataenda mbinguni kwa sababu anamchukia mtu fulani. Unakuwa ni ujinga.
Uliokithiri. Ujinga uliokithiri. Na mimi mtu mimi akinichukia, mimi huwa nacheka tu, huwa ninafurahi tu. Yaani hadi baadaye wewe mwenyewe tu utaamua kuahirisha. Yaani hata ukinisema vibaya, sina muda wa kukurudishia. Sina huo muda. Utasema utamaliza. Na pale chuoni, wakati mimi na rafiki yangu tulikuwa tunaanzisha hii channel kwa ajili ya kupeleka ujumbe, watu wengine wakawa wanasema unataka sifa. Watu wengine wakasema mnataka kutambulika na maneno mengine. Lakini nilitaka kukata tamaa. Ndugu zangu, mimi sio Waadventista wa Sabato, na mimi peke yangu ndiye Msabato. Na niliwaambieni, na huku niliamua kuja na hakuna mtu yoyote aliyeamua kuniunga mkono. Siku moja nilishangaa dada yangu ananipigia. Tukasalimiana. Tuliposalimiana akasema, dogo, huwa ninakuona. Nikafikiria, huwa unaniona wapi? Anasema, dogo, ninakuona mtandaoni. Yeye ni dada yangu. Unaniona mtandaoni? Anasema ndio, huwa ninakufuatilia. Akasema ya kwamba kaza buti, usikate tamaa, endelea kuongeza bidii. Na hapo nikapata nguvu, nikasema kumbe hata ndugu zangu baadhi wanafuatilia. Nikasema sitarudi nyuma tena. Wapo wengine, na katika safari hii ya kwenda mbinguni, wapendwa, hauhitaji kukatishwa na watu walio nje. Wale wote ambao unafanya nao kazi ndio chanzo cha kukukatisha tamaa. Anasema kikulacho kinguoni mwako. Hao hao. Kwa hiyo mimi hapa mchungaji nikija huku kuhubiri kanisa hili la Namanga, hawatanionea wivu eti washiriki wa Arusha pale mjini. Yaani kama kunionea wivu, wa kwanza atanionea ni mchungaji mwenzangu. Kwa nini wewe uende huko na mimi sijaenda? Kwa nini? Yule uliye jirani naye ndiye anakuonea wivu. Wengine wakasema unatoa ujumbe, si nilianza kuhubiri pia nikawa nawahubiria. Ukiingia kwenye channel utaona kuna mahubiri ya nguruwe. Nilihubiri nguruwe kwa muktadha wa Biblia, nguruwe jinsi Mungu ambavyo ameikataza kupitia Qur'ani, madhara ya nguruwe kupitia wataalamu wa afya na mashirika ya duniani. Yapo humo masomo. Ni changamoto gani utaipata? Wengine wakanifuata na kuambia, acha kuhubiri hayo mahubiri, muhubiri Yesu, muhubiri Yesu. Wakawa wanaongea pale, lakini kwa sababu mimi kwa nini nimetoa hayo masomo, ninaelewa nini ninachokifanya. Hautakatishwa tamaa, maana Roho Mtakatifu atakuongoza kufanya yaliyo mema. Na jioni ya leo nataka nikwambie kile ambacho Roho Mtakatifu atakuongoza kukifanya, na hicho kitakuwa ni chema. Usikatishwe tamaa, hata kama unakatishwa tamaa, hata kama watu wanakusema vibaya, usikate tamaa, endelea kusonga mbele, endelea kumtegemea Mungu, maana yeye hajakuacha, yuko pamoja na wewe. Usikate tamaa. Roho Mtakatifu ndiyo kitu ambacho pekee ambacho kiliwasaidia mitume wakahubiri, na walikuwa wakihubiri ya kwamba watu tubuni dhambi mkabatizwe, na walikuwa wanahubiri kupitia jina la Yesu Kristo. Jina la Yesu Kristo ndio jina ambalo linapigwa vita, na ndio maana kilichowafanya waweze kuteswa mitume ni kile kumhubiri Yesu, kutaja jina la Yesu. Ila wangetaja jina Mungu wasingeuawa. Ndio maana leo unakutana na kanisa Katoliki katika ibada zao halijikiti kumhubiri Yesu, linasema tuombe kupitia salamu Mama Maria, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, na sasa ni saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria. Maria alishakufa, ni kweli alikuwa ni mama yake Yesu, lakini Alikufa kama wanavyokufa watu wengine, na hayuko kule mbinguni, na hakuna sehemu yoyote ambayo anasema tuombe kupitia Mama Maria. Jina hili la Yesu Kristo ndilo jina ambalo tunapaswa kulitaja wote watoto wa Mungu, na ndiyo maana Waislamu hawana shida na jina la Mungu. Kinachopigwa vita ni jina la Yesu Kristo. Ndio maana wao wanasema wanaomba kupitia mtume wao Muhammad. Wakiomba kupitia mtume wao Muhammad wanapata majibu. Kwa hiyo shida haipo kwa Mungu. Waroma ni Katoliki wanamhubiri Yesu, lakini sio kiundani, wamejikita kumtaja Maria, na hayo yote ni malengo ya shetani kuwafifisha hili jina la Yesu. Waislamu wanamtaja Muhammad, yote hayo ni njia ya shetani kulihafifisha hili jina la Yesu. Jina la Yesu anasema ndiyo ngome imara. Wapendwa, jina la Yesu ndiyo ngome imara. Hata kama kuna mateso yatatokea, lakini kupitia Roho wako Mtakatifu atakupa ujasiri wa kupeleka neno la Yesu Kristo kwa mataifa yote. Anasema hapana jina jingine lipaswalo kuabudiwa isipokuwa kwa jina la Yesu. Kila goti litapigwa na kila ulimi utakiri ya kwamba Yesu Kristo ni nani wapendwa? Ni Bwana. Yesu Kristo ni Bwana. Zaburi anasema ya kwamba wengine wanataja magari, wengine wanataja farasi, lakini sisi wananamanga tunaolitaja jina la Yesu, lakini sisi tuliokuja katika ibada ya leo, anasema sisi tutalitaja jina la Yesu. Haleluya! Wengine wanapotaja magari yao mazuri, Range Rover na magari mengine, lakini sisi tutalitaja jina la Yesu. Wengine wanaotaja mafarasi na mali nyingi walizo nazo, lakini sisi tutalitaja jina la Yesu. Kwa nini tutalitaja jina la Yesu? Tunapolitaja jina la Yesu, Yesu anatupatia kila hitaji tunaloliamini. Jioni ya leo mkimbilie Yesu. Haleluya! Roho Mtakatifu, tafuta Roho Mtakatifu afanye kazi ndani yako, maana Roho Mtakatifu atakupatia kila kitu unachohitaji. Ikiwa ni magonjwa, Roho Mtakatifu atakusaidia. Ikiwa unahitaji kufanya biashara yako, Roho Mtakatifu ataweka mkono wake hapo. Ikiwa ni familia yako, Roho Mtakatifu ataweka mkono wako. Utakapomtafuta, utafuta utakatifu, tafuta utakatifu, anasema ya kwamba atakupatia na yale yote ambayo ulikuwa unahitaji. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Anasema ya kwamba katika mambo yote tumtafute Mungu. Tafuta ufalme wa Mungu na hayo mengine yote Bwana atazidisha. Hajasema ataongeza, anasema atazidisha. Kama ni 1000 atazidisha mara 1000. Kama ni mara 100, kama ni mara 100,000 atazidisha, hataongeza, anasema atazidisha. Na hivyo jioni ya leo inasikitisha kuona kwamba mtu anaamua kuacha kuja kwenye maombi ya siku 10, anaendelea na shughuli zake, lakini hajatambua ya kwamba tunatakiwa kutafuta ufalme wa Mungu na hayo mengine yote Bwana atazidisha. Ikiwa ni wateja, Bwana atakuzidishia. Ikiwa ni mvuto katika biashara yako, Mungu atazidisha. Lakini katika hayo yote ambayo tunayatafuta, Roho Mtakatifu akikaa ndani yetu atatufanya tuweze kuingia ufalme wa mbinguni. Itakuwa ni faida gani mpendwa kuwa na mali nyingi na usiingie katika ufalme wa Mungu? Itakuwa ni faida gani kuwa na familia nzuri lakini usiingie katika ufalme wa Mungu? Itakuwa ni faida gani kuwa na kazi nzuri, kuwa na magari mengi na usiingie katika ufalme wa Mungu na kuteketea na kupotea katika majivu? Mpendwa, itakuwa ni faida gani? Jioni ya leo Roho Mtakatifu akae ndani yetu, maana akikaa ndani yetu tutaenda kuifanya kazi yake kwa ujasiri, tutaifanya pasipo kuogopa. Na ndio maana jioni ya leo mtunzi wa nyimbo nambari 100 anasema ya kwamba Sauti ni yake Bwana, kwenda nami tayari, mavuno yanakawia. Oh, nani atayavuna? Nani atayavuna? Piga kinanda tupeleke hii haraka kidogo. Kudumu anaita zawadi atatoa, nani atakaye nipo Bwana nitume, nipo Bwana nitume. Kama huwezi safari, kama huwezi safari, hata nchi za mbali, pana watu karibuni wasiomjua Yesu. Kama huwezi jinsi ya malaika, jinsi ya malaika waweza, waweza kutangaza upendo wa Mwokozi. Piga kinanda kiendelea jioni ya leo, unasema ya kwamba ninatamani Roho Mtakatifu aweze kunishukia. Ninatamani Roho Mtakatifu afanye kazi kwa nguvu kama alivyofanya katika mitume kipindi cha nyuma. Na jioni unasema ya kwamba Roho Mtakatifu akifanya kazi ndani yangu nitakuwa na ujasiri wa kupeleka ujumbe wa Mungu. Nitakuwa na ujasiri wa kumfanya Mungu kuwa wa kwanza jioni ya leo. Kwa nini usisimame katika jioni ya leo? Na ikiwa umeandika ombi lako, lete hapa mbele. Na jioni ya leo nitaziombea familia. Ikiwa unatamani familia yako iwe na amani, unatamani familia yako iwe na mshikamano, tunapoendelea kuimba utatembea kusogea hapa mbele tunapoenda beti la tatu. Ingawa huwezi kuwa mkesha mlangoni, ukiwatolea watu nafasi ya uzima.
Ukajibu, ukajibu mara nipo Bwana, nipo Bwana, nitume, ukajibu. Tupange mstari mmoja. Karibu.
Tunahitaji kuomba. Ninaomba mpiga kinanda tushuke kwenye ombi. Tuombe. Mbaji Mfalme, Baba wa milele, katika jioni ya leo umetupatia upendeleo kutuchagua kuja kuisikia sauti yako. Watoto wako wa kiume na wa kike tumekuja kama ulivyotuchagua, na tumeisikia sauti yako kupitia kwa mtumishi wako. Ametufundisha na kutuelekeza jinsi ambavyo hitaji la Roho Mtakatifu ni la muhimu na ni kubwa katika maisha yetu. Ametufundisha na kutukumbusha jinsi ambavyo amewahi kufanya kazi ndani ya wale ambao walitutangulia kuwepo katika imani hii, na kwa nguvu ile ile na kwa uhitaji ule ule, nasi tunakuja kwako tukiwa na hitaji la namna hiyo, Mungu wetu, katika jioni ya leo. Tunakusihi na kukuomba utusamehe uovu wetu wote, tusamehe dhambi na makosa yetu yote. Ile damu ya Yesu Kristo itusafishe na udhalimu wote, ili sisi nasi tufae kama kina Petro walivyofaa kwa nyakati zao.
Amen.
Maana kama ulivyowatuma wao ndivyo hata sisi umetutuma. Tunashukuru ya kwamba si wote ambao tulizaliwa katika mazingira ya Namanga. Hata mtumishi wako huenda ni kwa mara yake ya kwanza kuja katika maeneo haya ya Namanga, lakini ni kwa sababu tu ya utumishi ule ule kama ambavyo watuma kina Petro kwa nyakati zao.
Amen.
Kwa kuwa uliwapatia Roho Mtakatifu na wakaifanya kazi yako kwa ujasiri, nasi tunaomba nguvu ya Roho Mtakatifu katika maisha yetu.
Amen. Amen.
Na wewe siku chache pia ulitufundisha kupitia kwa mtumishi wako ya kwamba ulishaahidi ya kwamba akae ndani yetu. Ikiwa liko jambo lolote au tabia yoyote ambayo ni sifa ya kumfukuza huyu Roho Mtakatifu, tunakuomba jioni ya leo uondoe tabia hiyo katika maisha yetu.
Amen. Amen.
Na utakapofanya hivyo